Asante. Mungu wetu ashukuriwe na Mungu apewe sifa kwa neema yake na wema wake mkubwa anotujalia kwa kuona tena kwa siku ya leo tunafika na tuko wazima. Lakini kwa hiyo yote, kuna wengine wamepita mishiba mbalimbali, kuna wengine wako katika furaha mbalimbali. Wote tunasema jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana lipewe sifa. Basi wote waliopata mishiba mbalimbali tunawaambia pole, ila poleni sana. Na nyinyi mkiwa hai, nanyi wote tunawaambia shalome, shalome, shalome. Basi kwa majina ninaitwa Sibomana Vincent. Ninashukuru Mungu kwa kunifikisha tena magharibi ya leo katika studio hii tena, ikiwa hai nakutana wandugu na wadada na wako wazima, tunasema asante. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana lipewe sifa. Basi wasikilizaji wema, ndani ya studio hapa niko pamoja na dada, naye pia anaweza akawasalimu. Ndiyo, karibu dada.
Asante ndugu. Wimbo ilikuwa inaimba nti jina la Baba, jina lake lifananishwi na mtu mwingine, ni yenyewe halifananishwi. Tunashukuru Mungu ya kutupea uzima, ya kutupenda. Tunashukuru Mungu. Yoyote mbele zake nawezekana. Sisi, wewe na mimi ni nani? Ni nguvu zake, ni uwezo wake. Apewe sifa, anastahili kuabudiwa juu ametuwezesha. Wengine wamefariki, wengine wako hospitali. Mimi na wewe tunalia tuna pesa, lakini ametupatia utajiri wa uzima. Sasa kama mtu yoyote bado huko duniani, utajiri wa mwanzo na kuanga uzima. Ukiwa mzima leo ikikosekana, kesho najua atakupatia. Mimi najuanga utajiri wa duniani ni uzima. Sasa tunatafuta utajiri wa milele na milele. Wakati tutafika, ameshatupeleka kule huko mbinguni. Kama vile unaona dunia inakupitiza, jifikirie kama nikikufa akinipeleka huku chini kutakuwa aje? Nikishatoka kwa mwili wangu naenda wapi? Sasa ndio maana mimi nakukumbusha, sasa tunatafuta, sasa tuko wazima, tunamshukuru, lakini bado tunataka utajiri ule wa milele na milele. Imekuwa kwa dunia nikizunguka ikinisumbua huku na huku. Sasa sikufe tena nirudie kwa masumbukano. Usikufe tena warudi kukukemea na kukuombea, hiyo ni pepo mbaya. Sisi wote tunazidi mimi chenye napenda kwangu nti na wewe chikufikie. Napenda Mungu mimi vile dunia nimekuwa nikiona wakati nilijaokoka, nimeokoka. Wakati siku yangu ikishafika anipeleke kwa uzima wa milele na milele. Ndiyo utajiri yenye nilikuwa nasema, hiyo ni ya pili. Sasa tuko kwa utajiri ya uzima ya duniani, lakini kule tunaenda ndiyo saa hii tunatengeneza hiyo njia. Tujafika bado, lakini tunamuomba kwa rehema yake nyingi atuwezeshe mimi na wewe Diana msikizaji. Tunakukumbukanga. Umesimama aje na Mungu wako? Wakati huo naona vile dunia inazunguka, tengeneza na Mungu wako, tengeneza. Tumekuwa hapa tukuzungumza, tukufunza kwa mambo ya zambi. Dada yangu kama hujaokoka, ndugu yangu kama hujaokoka, wakati huu hakuna cha kugojea. Anaweza kujia usiku kama hujajitayarisha. Wakati wote atafika. Unaweza hata kuokoka leo, kesho usiku ukufe. Hapo utakuwa umetengeneza na Mungu wako, utakuwa umebadilisha yeyote, utakuwa umeshakuwa mtoto mbele zake.
Na hakuna mwenye atakukataza tusikuje huku. Sasa ndio ndugu mpendwa, wakati ndio naona wakati tunajitayarishanga, ndugu anakuanga na mimi nakuanga. Vile tumekuwa kwa dunia tukiuona, tunakuanga tunajua wakati we kifika lazima tukimbie na sisi tutangaze mataifa njema, tutangaze hey, hata kuwa mwenye atapokea. Ndugu yangu, sasa wakati huu kuko na wakati unafikango na unaona kama unaona sasa mlima imekuwa mrefu sana mbele zako, usichoke. Jua kuko na chenye kinakaribia kwa maisha yako. Wakati unafika unaona vitu vinakuwa ngumu sana, jua hapo kuko na chenye unavaa ubomoe, sio ngumu, hapo kuna kuanga Mungu wako. Lakini vile unaona vinaenda tu, vinaenda tu, ukitaka nini inaenda tu, jua hapo Mungu hayuko. Lakini Mungu akiwanga, lazima shaitani akuje aseme hey, hao ndio wanaitanga watoto wao. Hey, ona vile sasa shaitani akikuja akutege nyara, apate na wewe umeshasimama na Mungu wako, hata akikuguza aje akupate wewe ni mkamilifu kama Ayubu vile. Ndio ndugu mpendwa, na wakumbushanga wakati tunaenda kufungua mkutano wetu tunaombanga nje wa Uganda mbalimbali, wote nawasalimia. Wenye wanatusikiza, wenye wajatupatia majina, salamu ziwafikie. Sasa wakati tunaendanga kwa kipindi yetu tunakumbukanga kuomba. Juu najua wakati unasikiza tunaanza kumalizia, lazima kuko na chenye kitafunguka kwa maisha yako. Juu umeenda kukula chakula ya roho, umeondoka kwa mwili ukaenda kwa roho. Mingi yenye tunapitia kutoka asubuhi mpaka jioni, nyingi kinywa, mafikirio, mapitio nyumbani, watoto wamekusumbua asubuhi, umetoa kama neno. Mungu anatakanga kinywa chake kifanye kazi yake peke yake, hataki kinywa chake kifanye kazi nyingine. Lazima ukuwe umefanya nini, umekuwa na chenye umeharibu. Ndio maana tunaombanga, tunajitangaza na damu ya Yesu Kristo. Anatupatia damu yake, inatutangaza kila mara unajikomboa, naita damu ya Yesu Kristo inakutangaza. Tujitangaze, wenye wanaenda kupokea kuokoka, wenye wanatoka kwa dhambi, nawe tubu mbele zake, nyenyekea, uondoke kwa mwili. Mawazo yote mara ilikuwa mbalimbali toa, mafikirio mbaya mbaya toa. Sasa saa hii jua sema nti Mungu karibu kwangu, tusikize kipindi vile kinaenda. Na sisi tunakuanga tunasomanga, tunawakumbushanga nti ni mafunulivu, ni ufunulivu, sio sisi nti anatupatia neno na sisi tunajifunza pamoja. Sio kusema nti tunajiletanga tumejitengeneza, hapana. Anatupatia na sisi tunakula chakula cha roho pamoja. Karibuni wasikizaji wote, karibuni pamoja. Wacha tuende mbele tukiomba. Ai Bwana Yesu mwenye uliokufa na kufufuka, tunakushukuru jioni ya siku ya leo, tunasema ni asante ya kutuwezesha. Tunakushukuru kwa utajiri yenye umetupa ya uzima Baba. Tunaenda kuondoka kwa mwili, tunaenda kwa roho, tunaenda kula chakula cha roho Baba. Kuja ukae, sisi tuondoke. Baba, kuja tangulie, sisi tufate. Baba, kuja tutengeneze kutoka asubuhi mpaka jioni, hata na yenye tunakumbuka na yenye tukumbuki. Unatuambianga kwa Zaburi 19 nana mwenye anaweza kujua sasa nimekosea Mwenyezi Mungu. Hakuna mwenye anaweza kujijua, hakuna mwenye anaweza kujitambua. Hiyo ibaki kiwa siri yako, ndio natukumbushanga, unatuambia tu watoto wangu mmenikosea. Baba, tunakuomba ukuje tuoshe, tutengeneze, tutangaze ili tustahili kutumika kazi yako. Sisi tunajijuanga, sisi ni binadamu, tumejaa kimwili, tumejaa damu na mwili. Sasa Mungu tunakuomba kuja tutengeneze na Roho Mtakatifu afikie wale wote wa mahali popote wapo wanatusikiza. Baba, tunakuomba kwa kunyenyekea na kutii. Mungu wangu, tusamee yote yenye tumekukosea kutoka asubuhi. Hata na wasikizaji wote Baba, nao wasamee, wenye wanakumbuka na wenye wakumbuki. Tutangaze na damu yako Baba, tustahili mbele zako. Tunasema ni asante Baba, umeshamaliza kututangaza, umeshamaliza kutufungua. Wacha neno yenye tunaenda kunena siku ya leo, kila mmoja wawili watatu kama wenye wanatusikiza Baba, ewafanye kazi, ewafungue, ewabadilishe, ewaokoe, ewafanyie kazi, wapatie nguvu. Mungu wangu, tunakuomba kwa rehema yako, tunakuomba kwa huruma yako Baba, wafikie mahali popote wapo. Kuko na wenye kutoka asubuhi hajapata chakula, kuko na wenye wanaomba pesa, kuko na wenye wanaomba kazi, kuko na wenye wanaomba ndoa, kuko na wenye naona amekuwa kwa mchanganyo, anasema tu Mungu na yeye amenilemea. Na unatuambianga kwa Isaya 5:3 tutabeba miguu yetu yote ukajipeleka msalabani. Baba, tumejileta yote Mungu wangu, chukua tusaidie kutubebea kwa migugu uzito wenye tumebeba kutoka siku zile zenye tunakumbuka na zenye tukumbuke. Tubadilishe kwa damu yako Baba, tutengeneze we mtengenezaji. Tusaidie Baba, tuhurumie, tusamee makosa yetu Baba. Tunakuomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunasema ni asante Baba, umetukaribisha mbele zako kwa kuwakilisha watu, kwa kuomba, kwa kufunza, vyote Baba tumeviweka mkononi mwako. Ni asante kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa maombi. Wasikilizaji wema, tena tunafika muda mzuri. Popote ulipo tayarisha na we, tunaomba tuchangie pamoja neno hili ambayo yenye Mungu aliweza kututayarisha tena magharibi ya leo ya kuweza kulisha roho zetu, kwa sababu mwili imeshindi na kula, mwili imekula, imepatia chakula yake inayostahilia. Sababu Biblia inasema tumbo ni kwa ajili ya chakula na chakula kwa ajili ya tumbo, lakini mwisho yake Mungu ataviangamiza. Lakini anasema kila kitu chote kitapita, lakini neno la Bwana litashimama. Neno la Bwana litashimama. Kama wewe unakuwa mahali upo, unatoka katika dunia hii na umetoka hako katika Bwana, sijui kama neno gani litashimama, sababu hako katikati ya neno. Wakati neno litashimama, wewe ndugu mpendwa utapita na dunia yako, sababu dunia itapita na mambo yake yote. Na ndio kwa maana tunakwambia ndugu msikilizaji, ni wakati hii ni ya kulisha chakula cha roho, ni kulisha roho chakula hii tuishibe, nasi pia tukae tuingie katika neno, tukae katika neno ili tupate kuwa na uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wote wasikilizaji wa ndugu wapendwa, tunasema asante kwa neema ya Bwana, kwa wema wake na upendo wake mkuu. Tunakuja hapa magharibi ya leo ni kwa neema ya Bwana, si kwa nguvu zetu, ni kwa neema yake. Sababu kuna wengi walikuwa na mipango mbalimbali, lakini wengi hawakuweza kuamka, na wengine walikuwa wakipanga mpango jioni ya leo, lakini hawawafikishe. Wengine kwa wakati wa leo hawajui mahali ipo. Hasa wewe mwenyewe chingali hai, Mungu anakuacha kwa ajili ya shabaha. Mungu ana mpango na wewe ndugu msikilizaji. Acha kiburi, usikilize neno, sababu Mungu hawezi furahia kwa kuangamia kwa mtenda maovu. Wakati unapoamini na kuokoka ni furaha ya Mungu, sababu ndio inayopendeza Mungu. Anataka watu wote duniani wote watubu, waokoke, watoke katika dhambi. Sababu wewe ndugu msikilizaji, ukikataa kutubu na uchingali hai, usifikiri kuna muda tena ingine utaweza kutubu, sababu muda inakuwa imeondoka na muda itakuwa imeelekea. Hauna tena nafasi, hauna tena jinsi ya kuweza kusema. Sasa pale wanakuwa wanakuongoza, sababu wenyewe wanakuwa wanakufahamia ni wale wenyewe wachingali kuwa hai, sababu wewe tena hauna ufahamu. Wewe wenyewe wanasema kule mkitupe kwa ile pori, wanakupeleka kule chini chini ya shamba yenu, chini ya nyumba ya nyumba, wanakutupa sababu hauna faida tena, hauna neno la weza kunena. Nasema mimi usinichukue kule. Hapana, na kwa imekwisha. Ndio kwa maana wewe mwenyewe uchingali hai, uchingali na bahati mzuri, uchingali na neema ichingali pamoja nawe ya kutengeneza na kuja kwa Bwana na kutubu na kutoka katika dhambi. Sababu usipotoka katika dhambi hautafika ufalme wa mbingu. Sababu ufalme wa mbingu unaanzia hapa duniani. Ufalme wa mbingu inakuja inakaa ndani mwako. Wakati ufalme wa mbingu linakuja kukaa ndani mwako, Ndio unaanza hesabiwa katika ufalme wa mbingu, na majina yake itabadilika, utakuwa mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anapewa majina yake ambayo aliyepewa, utaitwa Mkristo. Mkristo maana yake ni pamoja na Mungu, Mungu pamoja nasi. Basi wandugu wasikilizaji, ndio kwa maana katika wiki hii, katika Jumatatu wakati tulikuwa hapa, tulikuwa tukichangia, tukiangalia vile mwanadamu Adamu wa kwanza aliweza kuleta kifo. Kifo kilikuja kwa ajili ya Adamu wa kwanza, na ile kifo sisi wote wanadamu tukaona kama tumekufia ndani ya yule Adamu. Sasa kwa neema ya Mungu na zawadi kuu ya Mungu akatoa mwana wake akamtolea ili awe Adamu wa pili anayeweza kutosha katika wafu, ili turudishiwe uzima wetu na tuhesabiwe kuwa wenye haki mbele za Mungu wetu. Na ndio kwa maana tunaitwa watoto wa Mungu wakati tunapoamini ule ambao upendo wa Mungu aliyependa akamweka akamtuma hapa mdunia ili aje kukomboa mimi na wewe ambayo tuliyekuwa tumekufia katika Adamu yule wa kwanza. Basi wandugu wasikilizaji, ndio tunapojitazama kila mtu anajijua, yoyote mwenye haiko mu Yesu Kristo na chingali muule Adamu wa pili. Na ndio kwa maana wakati Yesu alipokuja hapa mdunia alimkutana mtu mkubwa aliyekuwa mkubwa katika dunia hii. Alikuwa mkuu wa sheria, anayejua sheria sana, alikuwa mtu wa sayansi sana, alikuwa mtu ule tunaweza muita kama lawyer. Alikuwa lawyer mkubwa sana, lakini yule lawyer alikuwa anajua sheria na alikuwa anajua Mungu kama Mungu iko. Lakini aliposikia Yesu akifundisha, akaona yake yenyewe anafundisha haiwezi, haieleweke, sababu Yesu yeye anasema ingine sasa yenye roho yake haikuweza kufahamu, sababu alikuwa mwanasiasa ndani ya akili yake, ndani ya leta, alikuwa ndani ya government, alikuwa mtu mkubwa sana. Jina lake alikuwa Nikodemo. Yule Nikodemo alipokuja usiku, aliweza kuja kaangalia, akasikia Yesu akizungumza, akakuja kwake akinyenyekea chini, akakuja akamuuliza, akamwambia, mwalimu mwema, mbona na una maneno mazuri sana, sababu matendo unayotenda, miujiza unayotenda, mafundisho unayofundisha inaonekana unatoka kule kwa Baba, una mafundisho mengine ila haieleweke. Akamuuliza ili apate kufahamu. Alipomuuliza Yesu akamwambia, kama mtu haujazaliwa mara ya pili hauwezi kuingia katika ufalme wa mbingu. Nikodemo hakuweza kuelewa kuzaliwa mara ya pili, na alikuwa mtu mjuzi sana, alikuwa anajua sana, alikuwa mtu anaelewa sheria sana, alikuwa mtu anajua Mungu sana. Hakuweza kuelewa kuzaliwa mara ya pili. Baadaye alipokuja Yesu akamwambia, na Nikodemo, hii hauitambue we mwalimu wa Israeli mkubwa. Akamwambia, inawezekanaje mimi mzee kama mimi kuona tena ninagunja kichwa changu narudi katika tumbo ya mama ili nizaliwe mara ya pili? Yesu ndio akamwalifu akamwambia, usipozaliwa na maji na Roho hautaweza kuingia katika ufalme wa mbingu. Maana yake ni nini? Maana yake usipoamini Yesu Kristo, unabatizwa kuingia katika jina la Yesu Kristo, ondoleo ya dhambi. Usipotubu unabatizwa katika kuingia katika jina la Yesu, hautaweza kuona mbingu. Nawe ndugu msikilizaji, kama popote ulipo, kama haujazaliwa mara ya pili, kama haujaamini Yesu Kristo ili utubu dhambi zako usamehewa na uingie katika ule Adamu wa pili, hautaweza kuangalia mbingu, hautaliti ufalme wa mbingu. Na ndiyo kwa maana nakwambia sisi ambao tulikuwa tumekufia katika Adamu wa kwanza na leo tumezaliwa sasa Ameweka Adamu wa pili mahali tunaweza kuweza kupata ile uzima. Ndugu msikilizaji, leo ninataka tuanze tena kumstari ile siku tuliachaka na tumeona Adamu ule wa kwanza aliyekuwa amekufariki, nasi pia tukaona tulikuwa tumefariki katika yule Adamu. Hasa tunaenda kuangalia yule Adamu wa pili aliyekuja hapa duniani ni Adamu gani, ili nasi tumtambue, tuamini, tutubu, nasi tuweze kusamehewa, turudishiwe uzima wetu na uhaki wetu. Dada, nakomba tuanze Waroma sura 5, tutaanza kwa mstari wa 15 leo. Tusikilize yule Adamu wa pili, baadaye tuendelee. Utasoma mpaka 15 mpaka 21. Asante, karibu dada.
Asante ndugu mpendwa.
Baadaye tutakuwa tunapita pole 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 pole, tuone tupate mo kuelewa.
Lakini zawadi ya neema haikuwa kama lile kosa, kwa maana kwa kosa la mtu mmoja wengi walikufa zaidi sana. Neema ya Mungu na zawadi kwa njia ya neema ya mtu mmoja Yesu Kristo imezidi kwa watu wengi, wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya zambi, si kadiri ya ile zawadi, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, lakini zawadi ya neema ilikuwa kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. 17. Kwa maana kama kwa njia ya kosa la mtu mmoja kufa lilitawala kwa ajili ya mtu mmoja, zaidi sana wao wanapokea neema ya kuzidi sana na zawadi ya haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Kristo Yesu. 18. Basi hivi kama vile kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, hivi kwa tendo moja la haki watu wote walipewa haki yeye uzima. 19. Kwa sababu kama kwa mtu mmoja wa watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, hivi kwa kutii kwake mtu mmoja wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. 30. Lakini sheria iliingia ili dhambi ziwe kubwa sana, lakini pahali dhambi zilipozidi, neema ilizidi zaidi sana. 31. Hata kama vile dhambi ilivyotawala katika kukufa, hivi kwa njia ya haki neema ikatawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristu Bwana wetu. Meishia.
Amen. Wandugu wasikilizaji, tumeanza kwa mstari wa 15 aliyesema akisema, lakini kalama ile halikuwa kama lile kosa. Yesu yule Adamu wa pili alipokuja, alama ile ambayo iliyekuwa ya mtu wa kwanza haiko tena alama ya huyu Adamu wa pili wakati yeye alipokuja.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa. Huyu Adamu wa kwanza alipokuja, watu wengi tumepotelea ndani na wengi tumekufia katika yule Adamu wa kwanza. Lakini yule Adamu wa pili alipokuja haiko kama vile tena yule Adamu wa kwanza. Na katika ule Adamu wa pili, ndani ya yule Adamu watu wengi tena wamepata uzima. Ndiyo kwa maana yule Adamu wa kwanza watu wengi kwa yule mmoja wengi walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu. Kwa yule Adamu sisi wote tumekufia ndani. Kwa zaidi ya neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake. Unaona, kwa neema ya Mungu haikusema ilikuwa kwa nguvu yetu ama ilikuwa kuuelewa kwetu, ilikuwa kwa kufanya ili kusudi tuweze kutoka katika ule Adamu wa kwanza ambao tulikuwa tumekufia, sisi wote tumekufia ndani. Ilikuwa neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake. Mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Vile wengi walikuwa wamepotelea katika Adamu yule wa kwanza, tulikuwa tumekufia katika yule Adamu wa kwanza. Na ndio kwa maana sisi tena wengi zaidi sana, wengi zaidi sana, nasi tuliweza kuponeshewa kwa ajili ya yule mmoja Yesu Kristo, ili tuzidi tukue wengi sana, tuweze kutoka katika giza ile, tutoke katika kifo ile. Na ndio kwa maana ukimwamini Yesu Kristo unakuwa umetoka katika wafu, umerudishiwa uzima wa milele. Hauhesabiliwe tena mufu na hauhesabiliwe tena kuwa mwenye dhambi, mbali unahesabiwa mtoto wa mwenye haki, mtoto mbarikiwa, mtoto uliyefufuliwa, uliyetoka katika wafu, unahesabiwa kuwa mzima. Mstari wa 16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuwa kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, mbali karama ya neema ikikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. Unasikia? Kadiri ya makosa mingi ambayo tulikuwa tumefanya kwa ajili ya yule Adamu wa kwanza, Yesu alipokuja alikuja kwa ajili ya shabaha ili aweze kututosha katika mauti, atutoshe katika zambi ile, atutoshe katika njia zile tulikuwa tunatembelea ndani. Na ndio kwa maana wewe kama hauna Yesu Kristo hatuna tena ufahamu. Lakini katika Kristo tunarudishiwa tena ufahamu na tunahesabiwa kuwa watoto wenye haki, tunakubaliwa na Mungu kwa ajili ya yule Adamu wa pili anayeitwa Yesu Kristo. Ukimwamini unarudishiwa uzima. Na ndio kwa maana ukisema Yohana anasema, Yohane wa kwanza Yohane sura 3 mstari wa 16, ti kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa. Mungu alitoa zawadi ya mtoto wake ili aje hapa kwa ajili yangu na wewe, ili sisi tumwamini tupate uturudishiwe ule uzima, tukubaliwe tena mbele za nani? Mbele za Mungu. Kama hauna Yesu Kristo hauna tena uzima. Kama hauna Yesu Kristo uko mufu, unatembea na uko mufu, kwa sababu ufu ule uliingia kwa ajili ya ule mtu mmoja. Na ndio kwa maana nawe katika Kristo ndio tuliweza kuhesabiwa tena kwa wenye haki. Kama hauna Yesu hauna ile uzima. Na ndio kwa maana injili chingai inahubiriwa popote duniani, ili sababu Mungu afurahie kuangamia kwa mtenda maovu. Anataka watu wote waamini, watubu, waache zambi, warudishiwe haki wao, wahesabiwe kuwa watoto wa nani? Watoto wa Mungu. 17. Kwa maana ikiwa kwa makosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Kwa maana kwa ajili ya mtu mmoja mauti ilitawala dunia yote. Kifo kilitawala kwa watu wote. Watu wanafariki, watu wanapotea, watu wanaangamia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ule Adamu. Na yule mmoja zaidi sana wao wapokewao wingi wa maneno na kile kipawa cha haki. Na kwa ajili ya ule mtu na ya yule mtu mmoja, jina lake yule Yesu Kristo, yule Adamu wa pili, na watu wengi wamehesabiliwa kuwa wenye haki. Haiko tena watu wadogo, watu wengi. Vile wengi walikuwa wamepotelewa, wamekufarikia katika Adamu wa kwanza, na vile watu wengi watakuja kwa huyu Adamu wa pili ili wapate kuhesabiwa haki. Wahesabiwe tena kuwa watoto wa nani mbele za Mungu? Wahesabiwe kuwa mwenye haki. Kama hauna Yesu Kristo hauwezi hesabiliwa haki, kwa sababu Yesu Kristo aliweza kujitoa kwa ajili yangu na wewe ili tumwamini tutoke katika ufu turudishiwe uzima wa milele. Watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Na katika Yesu Kristo tutaweza kutawala pamoja naye. Na ndio kwa maana unasoma Biblia inakwambia tumepewa uwezo na mamlaka kwa ajili ya mfalme wa ulimwengu huu, ndiye yule shetani. Ukisoma andiko inakwambia, ukisoma Luka sura 10 mstari wa 10 mstari wa 19, anasema mmepewa uwezo na mamlaka, utafukuza pepo, utazungumza lugha, utafufua watu, utafanya matendo makubwa, utainua mikono kwa wagonjwa na wagonjwa watapona kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Sababu umekwisha kuhesabiwa kuwa mwenye haki. Tumepewa uwezo na kutawala kwa ajili ya yule mmoja, jina lake Yesu Kristo. Haleluya. Basi wandugu wasikilizaji mnaosikia, kimbieni haraka haraka toka katika ile njia mahali kuna tembelea. Njia ni moja inakuweza kufikisha katika ile ufalme wa mbingu. Ile njia moja unayokamata iweze kufikisha na uhesabiwe kuwa mwenye haki na utawale pamoja na yule Yesu Kristo. Ni kuamini tu yule neno la Mungu, ndiyo yule Yesu Kristo tunayehubiri katika magharibi ya leo. Dada, nakuomba unisomee mstari wa 18, baadaye utafsirie watu hawa namna gani, kwa nini inatusaidia tuchangie neno.
Basi hivi kama vile kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, hivi kwa tendo moja la haki watu wote walipewa haki yeye ya uzima.
Amen.
Naweza kutafutiria hivi, wakati Yesu Kristo kama hajakuja, sisi wote tulikuwa wafu. Na kwa nini kama vile Yesu hata ngiongeza, kama vile Yesu Kristo hajakuja, tujapewa Yesu Kristo. Tunakumbuka inakuanga Luka, Mungu mara anatukumbushanga nti kuna wakati shaitani alikuwa mbele za anazunguka, wakakutana na Yesu Kristo. Sasa wakaanza kumuuliza, sasa mtumishi wa Mungu, sasa hii Kaisari kama unaikumbuka, tuifanye ama tusifanye? Sasa hapa alikuwa anawakumbusha kiwafunza nti waliwatumia wa kwanza mkamkataa, Wakawatumia wa pili, mkamkataa. Wakawatumia watatu, mkamkataa. Sasa hapa alikuwa anatukumbusha nti mwanzo kama yeye hajakuja tu kusema nti dunia ekuwa yena watumishi wa Mungu nti ama neno likukuwa likuwanga, lakini kila mtu alikuwa anafunza vile anafikiri kwa akili yake. Sheria zenye waliotoa kwa Musa wenyewe walizigeuza, wakaanza kufunza vyao vyenye wanafanya nini, wanafikiri. Ndio maana ndugu yangu alikuwa anawakumbusha wakati wa Nikodemu anakutana na Yesu Kristo, na wenyewe walikuwa wanajua, wenyewe ndio wanajua kufunza. Kuko na wakati walikuwa wanatoanga neno kwa midomo yao wakifunza watu, lakini wako wanafunza vitu vyenye vinatoka kwa Mungu. Walikuwa wanafunza neno ya Mungu, lakini walikuwa wanajigeuza wenyewe wanafunza zao. Juu walikuwa wanamaliza kufunza, wanaakilisha watu sheria vizuri, wenyewe ndani mwao mkuwa mumemea sheria. Walikuwa wanafanya venye wanafikiria wenyewe, lakini ile sheria tena wanakanyaga ule mtu wa chini kabisa. Wakifika kwako wanakuonyesha unavyotembea na hizo sheria. Tena wakikwambia kutembea kwa hiyo sheria, wanazifanya zile ngumu kabisa. Wanakuonyesha nti mtu havai kufanya kwa siku kama Jumapili, unavaa ukae nyumbani
Siku ya Sabato.
siku ya Sabato. Unavaa ufai kufanya chochote. Tuseme kama njaa imekuuma nyumbani, uvai kwenda kwa shamba tafutie watoto chakula juu ni siku ya Sabato. Walikuwa wanazifanya tena ngumu zaidi, na wenyewe wako wanazitembelea ndani. Wakati wanakutana na ule mwanamke mwenye alikuwa amefanya usharati, wanajionyesha nti wachukue mwao wafanye nini, wamuue. Yesu Kristo anawauliza nti kwa nyinyi wote wenye mnasema auliwe, nani mwenye hajawahi fanya kosa? Wote walikimbia juu walikuwa wanasema sheria wenyewe, lakini wako wanatembea katika sheria, ndani wa sheria. Walikuwa wanazisema wenyewe na wanageuza. Sasa ndio hapo walikuwa walikuwanga, lakini wako wanafanya vile Mungu anafanya nini, anataka. Akawatumia wa Musa nao sheria ndio mnamuona vile kulitembea, lakini bado wakabaki kichwa yao ni kichwa ni ngumu, kiburi ni ngumu. Wanawaambia kufanya hivyo, wanafanya vile wanataka. Sheria zimekuja, wenyewe wanazifunza na wenyewe watembelei katika sheria. Sasa Mungu akakaa mbinguni akaona vile tunaishi, vile tunatembea, ametuletea sheria tutembee katika neno, lakini wenyewe bado tuko katika neno tutoki. Wa Petro walifunza, wakati wanafunza wa Petro nao mwingine naye anakuja na wa Petro wamewafunza neno, wenyewe wanageuza. Sasa Mungu akakaa juu. Sasa hapo ndiyo maana zambi sisi tuondolewe zambi, tulibaki kwa zambi. Juu sheria zenye wameziweka tutembelee, tunawacha. Tunazifanya ngumu sana, mtu wa chini tunamkanyaga. Ukiwa mtajiri wewe unatoa sheria, tena maskini yeye anakanyagwa na ile sheria. Sasa Mungu akakaa mbinguni akaona dunia inatembea aje. Binadamu mwenye aliyeumba kwa mfano wake amekuwa kichwa ngumu. Binadamu mwenye aliyeumba kichwa kwa mfano wake amempatia sheria, lakini amezigeuza. Sasa ikafika mahali ikakuwa kama soko ya sheria. Ile sheria ya Mungu ya oitoe kwa heshima, tukaanza kujitoa kwa kimadharau, kwa kufanya vile kama tunaona kama ni kitu cha kulinganishwa na mtoto mdogo. Mtu unajua mtu mkubwa akilinganishwa na mtoto mdogo kinakuanga kitu chenye dhaifu sana, unaonanga kama hii yenyewe iye stahili. Ndiyo Mungu akakaa mbinguni akaona ametupatia sheria, tumebaki tukiwa kwa dhambi. Ametumia watu, tumewadharau. Wanatufunza na wenye wanafunza, vyote tumekuwa kitu moja, tukakuwa kwa mchanganyo. Dunia karudi kama vile ilikuwa mwanzo, ntemechanganywa na maji pamoja, giza pamoja, tena kaona vile tunaishi. Hapana. Sasa akasema nifanye nini? Niangamize binadamu? Nifanye nini? Nimemtumia sheria, amekataa sheria. Nimemtumia hivi, wamekataa hivi. Wacha niangamize binadamu. Akatuma wa malaika, malaika akaangalia binadamu vile anaisha, akasema hapana, huku siendi. Juu tulikuwa kitu ingine tena mbaya. Akasema hapana. Mtoto akakubali, akasema mimi nitaenda.
Usiangamize binadamu, akatuhurumia. Wakati anaenda kukuja bado sisi wote tuko kwa mchanganyo. Sheria tunakanyagia, tunatumika vile tunataka, dhambi eondoki. Hakuna mtukufu mwenye unaweza kusema hapana, huyu ameondolewa dhambi, sasa huyo ndio mtukufu. Sisi wote tukabaki kitu moja. Ndiyo Yesu Kristo akafanya nini? Akakuja. Wakati anakuja sisi wote tulikuwa kwa mchanganyo. Na wakati anafika tu hivi, anafika. Ndiyo wakati anafufuka tunaanza kusabiwa kwa wenye haki. Wakati anafufuka tukaanza kusabu kutoka nyuma tunaenda mbele. Ndiyo wakati anakuja anafufuka, vile tulikuwa wengi sisi wote tukaondolewa nini? Zambi. Kukabaki kitu moja tu, kumwamini. Ndio wakati unamwamini zambi inafanya nini? Inaenda. Sisi wote tuliondolewa zambi, hakuna mwenye ako na zambi. Mwenye ako na zambi ni ule mwenye anapenda zambi yake. Juu njia ni moja, kuamini Yesu Kristo ukaondolewa zambi, ukapokea Roho Mtakatifu, ukaanza kusabiwa kuwa mtoto tena mbele za Mungu. Ndio maana wanasemanga hapa 18 natuambia nti sisi wote tulisamehewa, sisi wote tuliokolewa, sisi wote tulitolewa zambi, wakatuondolea zambi. Sasa wakati wanaamini Yesu Kristo wakasema nimemwamini, hapo unakubali kusabiwa kuwa mtoto mbele za Mungu. Lakini zamani ile ya nyuma okuwa unasabiwa kuwa mtoto juu ilikuwa mchanganyo, okuwa unasabiwa. Tulifika mahali wa kusema ati ile zambi ilikuwa ya Adamu inavaa etolewe na damu. Kama mnakumbuka Kaini na Abeli, damu ya Abeli wakati inalia inadai Mungu. Sasa hapo wakati tuliofanya zambi ile ikatoka ikaanza kwa Adamu, ikamea, ikazaa watoto, ikamea watoto wakafika kuua mtu. Ndiyo maana alikuwa anatutumianga watu, anatutumia neno, anatutumia sheria, zinakataa kushika juu. Zambi ilikuwa imenona, zambi ilikuwa imekomara, zambi ilikuwa imekuwa kitu ingine ile ngumu. Sasa kujitoa ilikuwa inavaa mtu achukue ile kujitoa ile chini mizizi. Juu ilianza kwa Adam, ikaenda watoto, unaona Kaini na Abeli, mara Kaini chenye alifanyia Abeli akamwaga damu. Sasa tulifika mahali hata akatupatia sheria tutembee katika sheria zishiki juu tuko na zambi ile mbaya yenye navaa iondolewe na damu tena. Ndiyo maana yeye alikuja akakufa na akafufuka tena, ile zambi akafanya nini? Ndiye katoka. Sasa sai ni mwenyewe kukubali ukafanya nini? Ukaondolewa zambi. Zambi yenye uko nayo ni yako peke yako. Juu sai mwangaza iko, nuru iko, tuko na wenye wamesimama na Mungu. Lakini ile ya zamani watu wako wanasimama na Mungu. Ile ya zamani mtu akijaribu kusimama nti atembee katika neno alikuwa anaangukanga. Juu zambi ile ilikuwa imenona, imeshiba, imekomara, imekuwa mzee kabisa. Na kusema nti tuseme hizi sadaka za nini zikuwa bado sai sasa. Juu ilimwagiwa damu ya Abeli, damu yenye iliyomwagwa ilikuwa ya Abeli, na Abeli alikuwa tofauti na Kaini. Zambi yenye ilikuwanga kwa Kaini tena na John ilikuwa imenona, tena ikamsindikiza amwage damu. Ndio maana na yeye alikuja akakufa akafufuka, damu yake ikafanya nini? Ikatuosha, ikaosha ile damu ya Abeli. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Tuko pamoja?
Ndio. Endelea.
Sasa ndio ile damu ilikuwa imenona. Juu ilianza kuwa zambi kwa Adamu, ikakuja na mea, ikakuja na mea. Sasa wakati na mea sana ikafika kumwaga damu, ile zambi ikafika kumwaga damu ya Abeli. Wakati iliyomwaga damu ya Abeli ikafanya tena ikaletera ile zambi kukua sasa imekiti kabisa. Ndio maana hata wakisema nini, wakitutorea sheria, wakitufunza nini, ekuwe na kiti. Ndio maana tunakumbushanga nti wakati umeokoka ukaona vile unatembea kwa njia yenye unatembea ni vile umebaki ukiwa jua huna Yesu Kristo. Tafuta mtu mwenye ako na Roho Mtakatifu, uliza Mungu akupeleke kwa mtu mwenye ako na Roho Mtakatifu. Wakati utapokea Roho Mtakatifu utaletewa kujua nti leo hii umejiombea nimeisha. Hiyo umeacha, umeenda kwa ingine. Hii nayo umejiombea imeisha.
Juu ndio wakati ndio mwanzo na ilikuwa hivyo. Walikuwa wanatembea wanaomba, wanatembea wanaomba, lakini kukuwa mabadiliko. Na neno likuwa linasimama. Kukuwa na watumishi kama saa hii. Saa hii kuna wenye wanatembea na Mungu, kuna wenye watembei na Mungu. Lakini zamani sisi wote tulikuwa wachanganyo. Ulikuwa unaona mwenye anafunza neno kama Nikodemu ndio anaona nti yeye sasa ni mtu wa Mungu, lakini bure. Unaona wenye anafunza anakanyagia. Ndio maana saa hii Mungu wakati Yesu Kristo anakufa, anatuambia alikuja kwa ule masikini. Masikini ni nani? Ni wewe. Masikini sio mwenye nti ana pesa. Masikini ni ule mtu mwenye ana Yesu Kristo. Masikini ni ule mtu mwenye hajajua njia ya uzima. Masikini ni ule mtu amebeba mzigo, anaona imemlemea. Ndiyo masikini Mungu anatafuta. Wewe mwenye huko huko unajiunganisha kwa ndugu, ndugu anakimbiza. Unaenda kwa dada, dada anakimbiza. Uko kazini unakimbizwa. Mungu wewe ndiye anataka kabisa, anatafuta ndiyo wewe aliyokufia akafufuka na damu yake. Damu yake kaondoa damu ya Abeli yenye iliyomwagwa. Ndiyo sisi wote tukaokolewa. Ndiyo maana sasa makanisa zinajengwa, zinasimama. Lakini zamani makanisa zilikuwa zinajengwa. Watu mnakumbuka Stefano wanawaua na mawe. Wote wenye walikuwa wanatanga neno wanauliwa. Mtu alikuwa anasemanga jina ya Mungu wanauliwa. Juu kukua kama zaidi. Saa hii wakati ukaona nchi yako imeanza kupigana juu ya Yesu Kristo, jua hapo Yesu Kristo anaenda kusimama. Kama saa hii vile tuko, kuko na makanisa, kuko na wenye wanakubali Yesu Kristo, kuko na wenye hawajakubali Yesu Kristo, lakini sio kama vile zamani kulikuwanga. Zamani ilikuwanga kitu moja mchanganyo.
Hata leo Israeli,
Ndio.
ukisema ku Yesu, wakikutana unajenga kanisa, unazungumza kwa ajili ya Yesu, wanakuua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Israeli ya mwili kule Israeli kwao, wakikutana unahubiri Yesu, wanakuua, sababu Yesu hawakumjua.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu yule hawakumtambua, sababu walikuwa wanamjua kama vile wanamjua kwa mwili, walikuwa wanajua ni mtawala atakuja tawala, atawale nchi, akwe kama president wala mfalme mmoja.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Yesu yeye aliwaambia kama ufalme wake, utawala wake haiko kama huyu wa kidunia, utawala wake ni wa milele.
Ndio.
Na ndio kwa maana amesema hapa ile mahali kwenye upo, basi tena kama kwa kosa mmoja tu wetu walihukumiwa za adhabu, kwa mtu mmoja tulihukumiwa adhabu, tukahesabiwa kwa wenye dhambi, tukakataliwa na Mungu.
Ndio.
Tumehukumiwa, maana tulikuwa tumehukumiwa kifo, sababu ulikuwa hatuko tena mbele za Mungu, hatuhesabiwi, hatujulikani, sababu tulikuwa waasi, tumekwisha kumuasi na kwisha kumuasi Mungu sisi kwa ajili ya mtu mmoja.
Tulikuwa tumehukumiwa kifo. Ndio. Ndio.
Ndiye akasema kadiri kadhalika kwa neno, kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki, yeye walihesabiwa kwake yenye uzima.
Ndio.
Unaona, katika kwa ajili ya ule Adamu wa pili tukahesabiwa tena kuwa uzima, ambao ule uzima wenye Mungu alikuwa ametuumbia wa kwanza, uzima wetu unarudia.
Ndio.
Ukimwamini Yesu Kristo ndio tunapata uzima. Ndio kwa maana Yesu alipokuja hapa mwenyewe, ye mwenyewe alijizungumzia kwa wanabii wote walikuwa wamekuja, wametangulia kuja, hakuna yote aliyekuwa amesema yeye ndiye njia. Yeye alikuwa anasema mimi niko mtumishi mwenzenu, alikuwa anajiita mtumishi.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, ye mwenyewe akasema, ukisoma Yohane sura 14 mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia na ukweli na uzima.
Wa 6 na uzima.
Ye mwenyewe akajizungumzia yule Adamu wa pili.
Ndio.
Yule Adamu wa pili amejizungumzia, akajisemea ya kwamba yeye ndiye njia inayorudisha uzima.
Akajiakilisha.
We mwenyewe ukimwamini unarudishiwa uzima. Ndio kwa maana Biblia kwasema kwa ajili ya mtu mmoja tukahesabiwa tena kwa wenye haki, kwa ajili ya mtu mmoja tukapokea ile uzima.
Wenye haki.
Mstari wa 19, kwa sababu kama kwa Kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Sisi wote tulikuwa ndani ya Adamu, tulikuwa tumekufia na tulikuwa tumeingizwa katika damu, katika dhambi kwa ajili ya yule mtu mmoja Adamu. Kwa kadhalika kwa kutii kwake mmoja, Yesu alipotii ye mmoja, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Haki.
Kwa ajili ya Yesu Kristo unahesabiwa tena kuwa mwenye haki.
Anti wakati tuseme kama Adamu wakati aliyokosea Mungu, kama tuseme walikaribisha, walirekebesha karibu, lakini ile giza ilienda ikiende kazaa ikazaa ikafika kwa kini ne Abeli ikamwaga ile damu, ile damu yenye waliomwaga ikatuletea tena kuzidi tukae kwa zambi.
Hasa ndugu mpendwa, kama hauna Yesu.
Ndiyo maana akutoa ile zambi na kusema nti alifufua watu wakafufuka, alifanya vitu mingi vilionekana, lakini chenye kilikuwa kinatakikana sisi wote chitufanye tukuwe huru tena. Nti hata kifufua wale watu akaenda mbinguni bila kukufa, kumwaga ile damu, itoe damu ya Abeli, tusabiwe kuwa wenye haki saa hii. Hata angefufua watu, angehubiri, angefanya chochote, apanda aende mbinguni, tungebaki bado tuko vile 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 tulikuwa zamani, kama vile walikuwa wanatembea Waisraeli. Kama angefufua watu, angeomba wakiwete watembee, angefanya vyote kama vile aliyofanya, nguvu zilikuwa nyingi, bila kumwaga ile damu, itoe damu ya Abeli. Ndiyo damu ya Abeli ilikuwa inalia sana, inadai. Kama angekusema hivyo nti wacha nifufu, wacha nifanye hivyo vyote nifanye, alafu nipande niende mbinguni, tungekusabiwa kuwa wenye haki. Tungerudi tena bado tukae kwa mchanganyo bado kama vile tulikuwanga. Juu ile damu ilikuwa haijafanya nini? Haijaondolewa. Ile damu ilikuwa inadai. Ile damu ilikuwa imemea. Ile damu ilikuwa inalia. Sasa wakati anakufa wanamwaga ile damu, ndio maana tukiita damu ya Yesu Kristo na kutangaza ni inakuosha. Ndiyo ile damu kumwagika ikaosha ile damu ya nani? Ya Abeli. Hata angetufanyia hivyo vyote arudi tena, arudi mbinguni. Wakati anahubiri neno, wakati anafufua watu, wakati anafanya mingi yote, wanaona nti hii yenyewe huyu ni mtoto wa Mungu. Wengine walibaki bado macho hajafunguliwa juu ile damu ilikuwa bado imeshika giza ya nguvu kabisa. Hata angepanda mbinguni tuwache, tungebaki tuke kwa mchanganyo. Lakini wakati anamwaga ile damu yake, inaosha ile damu ya Abeli, ndiyo tena tukarudi tukakuwa tukapatiwa uzima wa milele.
Milele. Hiyo hapa sasa, wandugu wasikilizaji, yoyote mwenye kwa haujampokea Yesu Kristo, wakati yako ndio hii. Mungu anakuacha, anakupatia ile uzima kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya upendo wake. Anakuacha uamue, ndugu mpendwa, uamue na uchingali hai, urudi katika Bwana, sababu Yesu anakupenda. Na ndio kwa maana wakati tuchingali kwa neema. Lakini Biblia inasema hivi, nisomee mahali tupo pale, tusome ile Waroma sura, tusome Waroma sura 6, tuanze kwa mstari wa kwanza. Kwa sababu wewe unaweza sema unazidi, tuko kwa neema, tuko kwa neema, tuko kwa neema, tuko kwa neema, na mwisho nafika unaenda ondoka na kama uyatengeneza neema haitakuwa tena. Okay, soma. Tuanze mstari wa kwanza.
Basi tuseme nini? Tudumu katika dhambi, neema izidi
Ezidi ulizo.
neema izidi sana. Nirudie ya pili.
Niendelee. Mstari wa pili.
Hapana hata kidogo. Sisi tuliokufia dhambi, na maana gani tutataka ndani yake tena? Au hamfahamu sisi zote Tuliobatizwa katika Yesu Kristo. Tulipatizwa katika kukufa kwake. Hivi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika kukufa, hata kama Kristu alivyofufuka kutoka wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vyo hivyo tutembee katika upya wa uzima vile vile. Kwa maana kama tulivyoongwa pamoja naye katika mfano wa kufa kwake, tutakuwa katika mfano ufufuko wake vile vile.
Amen. Asante sana. Ndio msikilizaji, nilipenda tupitie pale usikie ya kuwa unaweza sema tuko katika rehema, tuko katika rehema. Unajivunia rehema, rehema, rehema. Wanakuambia ingia utubu, amini Yesu Kristo, tubu, tuko katika dhambi, tuchingali kwa rehema, tuchingali kwa rehema, tuchingali kwa rehema. Ndio kwa maana amesema hivi, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Ndiyo, ndiyo,
Anakuuliza. Anasema tufanye nini basi? Tudumu katika dhambi ili rehema izidi kuwa zaidi sana, ikuwe nyingi sana?
yawezekana.
Jibu hapana.
Hapana.
Tutoke katika dhambi, sababu ule Adamu wa pili alikuja ili tuweze kutoka katika dhambi. Tuamini tutoke katika dhambi, tutubu tutoke katika dhambi, ili tuhesabiwe tena watoto, tuwe wenye haki, tudumu milele.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Mstari wa pili ndiye amesema hasa sisi tulioifiwa dhambi tutaishije tena katika dhambi? We mwenyewe ulishaamini Yesu Kristo, unaondolewa dhambi, hauhesabiwe tena kuwa mwenye dhambi, hauhesabiwe tena kuwa mwenye dhambi kwa kuwa umekwisha kuondoka katika dhambi. Anasema mstari wa tatu, hasa hamfahamu ya kuwa sisi sote tulioubatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Sisi tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa, ndio kwa maana tukibatizwa tunabatizwa tunaingia ndani ya Kristo. Wakati tunaingia ndani ya Kristo na tunafufuka pamoja naye.
ndiyo,
Wakati tunapofufuka pamoja naye tena dhambi zetu zinafariki katika Kristo, ndani ya Kristo, ili sisi tunatoka tunahesabiwa kuwa wenye haki, hatuhesabiliwe tena kuwa wenye dhambi, sababu si tulifuka pamoja naye, tulikufa pamoja naye, tena tukafufuka pamoja naye.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo sisi tuenende katika upya wa uzima. Sisi tukua katika Kristo, ukikuwa katika Kristo unarudishiwa uzima. Uzima wake narudia, uhai wake narudia, unakuwa mtu mzima, unakuwa mtoto wa Mungu, sababu uko mtoto wa Mungu. Hauhesabiwe tena, hautakuwa tena wa kuchezea, wa kurudishwa tena katika dhambi. Ndio kwa maana wandugu wasikilizaji, Yesu anakuja kwa ajili yangu na wewe ili aweze kutosha katika yule Adamu wa kwanza, akurudishe katika akutie katika Adamu Wa pili. Yule Adamu wa pili, yule ndiye anaye uzima wa milele. Pasipokuwa yeye hakuna mwingine anayeweza kupatia uzima, hakuna mwingine anayeweza kukuondolea dhambi. Unaweza sema mimi nimebatizwa katika dini yako, umebatizwa katika dini yako, lakini dini haiwezi kuondolea dhambi. Katika dini utabakia tu katika dini, lakini hautaondolewa dhambi, na utabaki unahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Turudilie, nisomee mstari wa 20 wa 21
Wapi pale juu?
pale tulikuwa 5.
Hata kama vile dhambi ilivyotawala katika kukufa, hivi kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristu Bwana wetu.
Amen. Unasikia sasa? Umesikia pale vile amesema tena, amesema ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti. Ukikuwa katika dhambi uko mufu, vile dhambi ndiyo inakutawala na kupeleka mautini. Ni ndio kwa maana ukifanya dhambi, ukikuwa katika dhambi unakuwa na uko mufu, hauna akili. Sababu tumesikia Biblia inasema mufu akishaondoka, ukishatoka katika uzima, hakuna wengine, wenyewe wanabakia wazima, ndio wanabakia wanakutawala, wanakuongoza, huyu mumpeleke huku, mumfanye hivi, tumfanye hivi, sababu hauna tena, hauna akili, hauna ufahamu. Na mtu mwenyewe akikuwa katika dhambi hajamwamini Yesu Kristo, anakuwa tena hana ufahamu, unafananishwa maiti. Ndio kwa maana maiti haiwezi, mufu hawezi sifu Mungu, mufu hawezi abudu Mungu, hawezi weza kuabudu sababu yeye ni mufu, hana ufahamu, anafanya kitu yenyewe hafahamu. Na ndio kwa maana wakati ukisikia mtu akiimba na ni mtu achingali tembea katika dhambi, anakuwa na ni mufu, anafananishwa kama vile ndege, unasikia inamsifa lakini haiwezi muabudu. Ndege na msifu, mpepeo na msifu, kila kinyama yote na msifu. Kuna nyama na, kuna ndege na mkaka asubuhi asubuhi, unasikia inaimba, inakuwa inasifu lakini haiwezi kuabudu. Na ndio kwa maana yule anayerudishiwa uzima ndio anaweza kuabudu. Na ndio kwa maana Biblia inasema watakayemwabudu Mungu ni wale wanaomwabudu kwa roho na kwa kweli, sababu ukweli ilishaingia ndani mwako. Yesu Kristo ndio ukweli, iko ndani mwako, uzima iko ndani mwako. Na ndio kwa maana wakati unaomba, hata maombi yako baba yako anafanya nini? Anaisikiliza. Na ndio kwa maana anasema dhambi litawala mpaka katika kufa. Hivyo hivyo kwa ajili ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndio.
Neema ya Bwana ile uzima kisha inatawala ndani wako, unahesabiwa kuko mtoto. Ndio kwa maana unalala kidogo, unasinzia kidogo, wanaanza kuonesha ya mbinguni, unaanza kuangalia na uko mbinguni shafi, roho yako imekwisha kuwa safi. Unaenda kwa baba, unazungumza na baba, unamuuliza baba, nifanyeje hapa? Baba anakuambia mtoto wangu, mwanangu, fanya hivi. Babangu, mbona niko naona matatizo mengi duniani? Baba, nifanyeje? Jana anakuambia enda kwa Sauti ya Mwokozi, uende ukatangaze, waambie wale watu walio watoke katika mauti waje kwa Yesu.
Kwa njema.
Enda kutangaza hivi, enda zungumuza hivi. Ndio kwa maana unakaa hapa, unafika hauna chochote umetayarisha. Roho Mtakatifu Baba anakuambia fanya hivi, fanya, zungumuza hivi.
Anakupa. Ndio zungumza kwa hii.
Sababu
Wakati unaanza kupumzika kidogo, kama unaenda kuzungumza na kuambia hapana, zungumza hivi. Zungumza hivi, nasikia yeye ndiye anazungumza ndani mwako. Sio wewe.
sababu uko na Baba, umekwisha kuhesabiwa mtoto mwenye haki katika Kristo, katika ndani ya Yesu Kristo ndio tunafikia kwa Baba.
Uko na yeye. Ndio. Unatoka hapa saa hii tunaenda nyumbani, nakwambia hii njoo shike, shika hii. Ushipitie hapa.
Sababu unaongozwa, uko mzima, masikio unasikia, macho yako
Ndio. Unamuuliza baba nyumbani kuko aje, nakwambia kuko uzuri, kuko hivi, tembea. Sasa chochote unatembea na yeye.
Sababu anasema anakupatia macho kinaona, masikio kinasikia, mapua inapumua uzima, kinywa inazungumza kweli, mkono yake inafanya kazi mzuri, sababu uko pamoja, unaongozwa na nani?
Ndio. Anafungua. Uko pamoja na
Unaongozwa Baba. Ndio kwa maana ukilia, ukisema ba Mwaba nasikia
Wakati Wakati Yesu Kristu anaombea kiwete anatembea, ya mfano ilikuwa inatuonyesha ndiyo wakati huu tunatembea na neno. Wakati Yesu Kristo anaombea wavipofu na wafunga wa macho wote wanaona, wavipofu wanasikia. Alikuwa anatufungua masikio ya nani?
ya kiroho.
Ya kiroho. Hii macho alikuwa anawaombea macho inafunguka, lakini alikuwa anatufungua macho ya kiroho. Alikuwa anatufungua masikio ya kiroho.
Sababu tulikuwa wafu.
Ndio. Alikuwa anaombea wenye wabubu wenye waongei wanaongea. Alikuwa anafungua midomo yetu kutoa neno.
Ndiyo.
Ndio. Vyovyote mimi nilikuwa ananifunzanga wakati tulikuwa hapa. Nti wakati alikuwa anaombea wa kipofu wanasikia, alikuwa anatufungua masikio. Wakati alikuwa anaombea wa macho wanaona, alikuwa anatufungua macho ya nani? Ya kiroho. Wakati alikuwa anafungua wa kiwete, tulikuwa tumefungwa, alikuwa anatufungua sisi wote.
Kwa vilema, tulikuwa vilema kabisa.
Tulikuwa wa kiwete, alikuwa anatufungua tutoke kwa kiti, tutembee, tutoe sauti, tutoe neno, tuongee kwa uzima wake, vyenye aliyofanya maajabu. Ndio wakati alikuwa anatufungua. Wakati aliyofungua mtoto mwenye alikuwa ule mwanamke mwenye alikuwa mkono efanye nini? Akaombea mkono ikafanya nini?
Gusa.
Ekaguza. Ndio wakati tulikuwa tunachukua hii mkono naombea watu, watu wanatembea, watu wanafanya nini? Ndio tulikuwa alikuwa anafukuza mapepo, alikuwa anatupatia sisi wakati tunaombea watu
Ndio katika Kristo, katika Kristo yote tunapewa.
wanapokea uponyaji. Ndio.
Ndiye amesema hivyo hivyo kwa ajili ya haki.
Ndio. Ndio.
Ukishapewa haki, neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndio.
Na ni amena. Na basi kwa ajili ya hilo tunafika kumwisho wa kipindi chetu cha Sauti ya Mwokozi katika lugha ya Kiswahili inayopatikana hapa kwenye studio Rubaga Road, hapa kwenye kijiji cha Yohana Maria Mzee, ndiyo mahali inaonekana ile studio ambao kwenye Mungu anatuongoza tuje tutangaze neno lake, ili neno lake lifikie watu wote duniani, watu watoke katika mauti waingie katika uzima, ili waweze kutawala pamoja na Bwana.
Ndio.
Masikio ifunguliwe, macho ione, kinywa izungumuze, mapua ipumue, hata na akili tupone, uponeshwe utoke katika wafu.
Mkono nyanyua.
Ndio kwa maana nimesema mufu hawezi sifu, mufu hawezi abudu, mufu hawezi omba, hawezi omba Baba atasikia.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ndio kwa maana tunaomba zaidi sana hatusikiliwe.
Ndio.
Juu ya nini? Sababu tulikuwa tuchingali wafu, hatujampokea Yesu Kristo.
Ndio.
Ndio kwa maana tunaomboleza, oh, nina kufa, nina kufa, nina kufa, na uko mufu. Nina kufa, nina kufa, oh, na uko mufu, sababu hausikii.
Ndio.
Wakwambia acha hii, unakataa, nasema ndaiacha aje?
Unakataa.
Naona hii njoo inanipatia usingizi. Acha pombe, pombe inanipatia usingizi. Anakwambia tubu, samehewe dhambi, nasema ndatubu wakati ya mwisho. Sababu uko mufu, una masikio hausikii, una macho lakini hauone.
Uko mufu bado. Ndio. Na wapofu waliwaombea alishatuombea zamani.
Ukikuja kwa Yesu Kristo anakutosha katika upofu, sababu anasema nakurudishia uzima na utaweza kutawala naye milele kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndio.
Mungu awabariki. Yote aliyeguswa amesema leo kabisa, nimesikia neno na mimi nataka toka katika ufu ili niingie katika uzima wa milele. Njia ni hii, dada atukilishi nasi, kila mtu wakati kujina yako utazungumza jina yako ili uweze kutoka katika ufu uingie katika uzima wa milele, uhesabiwe kuwa mwenye haki. Ukiwa katika haki utaweza kutawala mbingu na dunia na vyote vilivyomo.
Sema, ai Bwana Yesu, mwenye aliyekufa na kufufuka, mimi Mase Namara nimeamini ya kwamba nimeokoka, nimeokoka kabisa, sijalazimishwa, nimeamini na roho yangu, kakiri na kinywa changu, nimeokoka, nimeokoka kabisa.
E Bwana Yesu uliyekufa na kufufuka, mimi Sibomana Vincent ninaamini ya kwamba nimeokoka, nimeokoka kabisa, sijalazimishwa. Ninaamini na roho yangu na akili na kinywa changu, nimeokoka, nimeokoka kabisa.
Yesu Kristu, nionee huruma, tosha majina yangu kwa kitabu cha wafu, uiandike kwa kitabu cha uzima.
Yesu Kristo, nione huruma, ufute majina yangu, uitoshe kwenye kitabu cha wafu, uiandike katika kitabu cha uzima.
Nakataa agano zote zenye walionifanyia, zenye nimejifanyia, zote nakataa.
Ninakataa agano zote zenye wamenifanyia na zenye nimejifanyia, zote nazikataa.
Katika kwa boma yetu, katoka kwa wajomba, zote nakataa.
Katika boma letu, katika wayombangu, yote nakataa, na nguvu zote za shetani zote nazikataa.
Na mitego yote ya shaitani nakataa. Naamini hivyo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naamini hivyo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
Kwa jina la Yesu Kristu nimeamini.
amen. Baba wetu Mungu, mfalme wa falme, ziumba mbingu na ardhi. Baba, tunakushukuru wema wako na neema yako kubwa unatujalia Baba kwa kuweza kuzidi kuzungumza kwa neno lako. Baba, tunashukuru kwa yote wanaosikiliza neno hili, wazidishie Roho wako na neema yako ikae juu ya maisha yao Baba, wazidi zaidi sana na kuweza kutambua na kuelewa Baba, wazidi kujua na kuelewa ya kwamba wewe Kristo uliyekufa na